Kiongozi mkuu wa mapinduzi, bali pia ni mwalimu na baba mwenye kipaji cha ukarimu.
Mwezi Oktoba ni mwezi unaokumbukwa kwa kuondokewa kwa baba wa taifa letu. Ni miaka 24 sasa tangu kufa kwake, lakini bado anakumbukwa kwa mengi. Mwalimu Julius Kambarage Nyerere hakuwa tu mwalimu bali mwanafalsafa na mpambanaji aliyetumia maono na uzalendo wake katika kulikomboa taifa na baadhi ya nchi za Afrika kutoka katika makucha ya kikoloni. Makala hii maalumu inakuletea KUMBUKIZI ya miaka 24 ya hayati Mwalimu Nyerere, ikigusia zaidi mchango wa Mwalimu katika elimu na ukuzaji wa lugha ya Kiswahili. Katika elimu tutagusia elimu ya watu wazima, elimu ya kujitegemea na elimu ya juu. Hii ikiwa Mwalimu aliona mbali kutilia mkazo sana suala la elimu, kumpinga adui aitwaye ujinga. Ninafika katika Chuo Kikuu cha Dar es Salaam na hapa nakutana na mwalimu wa lugha ya Kiswahili katika chuo hicho, Profesa Aldin Mutembei. Yeye atatupitisha uzuri katika maono ya Mwalimu ya kuanzisha na kusisitiza suala la elimu na ukuzaji wa lugha ya Kiswahili nchini.
Mojawapo ya kitu ambacho Nyerere atakumbukwa ni kwanza kusambaza elimu sehemu zote, kwa maana kwamba kila mtu mwenye uwezo wa kuingia shule aingie shule. Hiyo ilikuwa ni tofauti na wakati wa ukoloni ambako walikuwa ni watu wachache sana wanaweza kuchukuliwa kwenda kwenye elimu. Lakini tunaona wakati wake na hasa baada ya Azimio la Arusha, swala la elimu lilikuwa wazi kabisa, na aliandika sera ambayo ilikuja kuwa kufuatwa na Tanganyika, baadaye Tanzania, baada ya Azimio la Arusha, inaitwa elimu ya kujitegemea. Na kwa hiyo hii falsafa yake, sio sera, falsafa yake ya elimu ya kujitegemea ni kitu ambacho hakina budi kujulikana hata sasa, kwa sababu hata leo mojawapo ya kilio kilichopo katika nchi yetu na katika nchi nyingi sasa za Kiafrika ni kwamba elimu haimfanyi mwenye nayo kujitegemea. Na ukisoma hiyo andiko la elimu ya kujitegemea, unaona jinsi ambavyo tokea mwanzo lengo lilikuwa mwanafunzi akipata elimu mpaka ngazi fulani, hiyo ngazi imtosheleze kufanya kazi fulani ambazo alikuwa anatarajiwa kufanya. Kwa mfano, ikiwa anafanya mpaka darasa la 4, basi elimu aliyoipata aweze kufanya kama mtu wa darasa la 4, imfanye ajitegemee, ajiamini, afanye kazi kama mtu ambaye darasa la 4 ambavyo inatarajiwa. Akienda mpaka darasa la 8 au darasa la 7, hivyo hivyo, akienda mpaka kidato cha 4 na kadhalika na kadhalika.
Inasemwa hatuishi wenyewe, hivyo tunapaswa kutegemeana katika jamii, ila kisiwe kigezo cha kutoweza kufanya lolote lile bila kupata msaada. Profesa anaendelea kufafanua juu ya falsafa ya Mwalimu na elimu ya kujitegemea.
Hivi kilio kikubwa au mambo mengi yanayofanyika ni kuangalia mtoto ameshindaje, tofauti na mtoto anajua nini. Katika elimu ya kujitegemea ni mtoto anajua kitu gani, mtoto anaweza kufanya kazi gani, mtoto anaweza kufanya kwa kazi ya mikono yake anaweza kufanya kazi gani. Kwa hivyo ilikuwa ni study zaidi kuliko kusema ana A10 au ana A7 au ana GPA katika vyuo au hivi. Unaweza GPA sio mbaya, A10, A ngapi sio mbaya hata kidogo, lakini hizo A zinatafsirika katika matendo, zinatafsirika katika kazi. Elimu ya kujitegemea ilikuwa inalenga huko, na ndio maana sisi wakati tunakwenda shule, katika shule za msingi wakati ule, wakati tunasoma, walikuwa wanatuambia elimu ya kujitegemea sio shule kuwa na mashamba. Maana wengine walikuwa wanatafsiri kwamba tunajitegemea, tunakuwa na jembe, tunalima, tunakuwa na mashamba. Hapana. Ni ile tu kwamba mwanafunzi wa darasa fulani anaweza akalima, anaweza kufanya kazi fulani, anaweza kufanya kazi za mbao, anaweza akachonga, anaweza kufanya ufundi wote ule, anajitegemea kwa kiasi hicho. Lakini anajitegemea pia katika masomo.
Maanake akipewa kazi ya kusoma anakwenda kusoma mwenyewe, sio kama lazima usimamiwe na mwalimu afanye hivi kesho yake afuatilie. Hapana, unajitegemea wewe mwenyewe. Kwa ukitoka pale unakwenda hata nyumbani, wazazi wanaona huyu anajitegemea, anafanya kazi za nyumbani, anafanya hiki, anajitegemea, sio kama anafanyiwa kazi. Kwa hiyo dhana ya elimu ya kujitegemea ni muhimu sana ifahamike, na ndio kitu ambacho Mwalimu alisisitiza sana, ni lazima kujitegemea.
Nje na elimu hiyo, kitu gani kingine kimetokana na mchango wa uongozi wa Mwalimu katika uhai wake?
Serikali ilibadilisha mfumo wa mwaka 68 kutoka katika darasa la 8, 67 kuingia 68, kutoka katika darasa la 8 kuishia darasa la 7. Kama ambavyo hata sasa hivi kuna pendekezo watu waishie darasa la 6 au elimu ya msingi miaka kadhaa na hivi. Unaona, haya mambo yana historia yake. Ukiangalia huko nyuma ilikuwa ni mpaka darasa la 8, lakini ilipobadilishwa ikaishia darasa la 7 kwa sababu hizo, na hiyo kwa ni lengo la Mwalimu kwamba vijana hao wakitoka hapo waweze kwenda huko kujitegemea. Jambo jingine kubwa ni kwamba Mwalimu aliingiza lugha ya Kiswahili katika shule za msingi kama lugha ya kufundishia. Kabla ya hapo ilikuwa lugha tofauti kabisa za kufundishia, lakini akasema hawa watu kwa sababu mambo mawili muhimu. Kwanza anataka kujenga umoja wa taifa, umoja wa kitaifa, ili watu wote waweze kujiona wamoja. Kwa hiyo alichofanya ni kuwafanya lugha zote zinaendelea kuwapo ndio, lakini angalau kuna lugha moja ambayo itawaunganisha. Ye mwenyewe hakuwa ni mzaliwa katika lugha za Waswahili, katika lahaja za Waswahili, lakini alisema hii ndio lugha itakayoweza kutuvusha. Sasa hivi sisi tunaona kwamba ilikuwepo tu kwa sababu ipo tu, lakini haikuwa hivyo mwanzoni. Watu walikuwa na lugha zao, walikuwa na magazeti yao, walikuwa na vyombo vya habari na kadhalika, ambavyo vinazungumza katika lugha zao kabisa, unaona. Lakini kwa kuunganisha watu wote kwamba hii ndio lugha itakayokuwa inatumika katika shule za msingi, ilijenga sana watu kuwa na umoja huo. Jambo jingine ambalo linahusiana na hiyo ni watu kuruhusiwa kusoma au kufanya kazi katika mikoa mbalimbali. Huo uhamisho huo wa mtu kutoka Pwani akafanya kazi Dodoma, wa Dodoma afanye kazi Mwanza, wa Mwanza afanye kazi Mtwara, wa Mtwara afanye kazi Bukoba, wa Bukoba afanye kazi Mbeya, wa Mbeya afanye kazi Kilimanjaro na kadhalika. Hiyo ilifanya pia watu waweze kwanza kufahamu mila na desturi za hizo sehemu, lakini kuwaunganisha katika lugha ya Kiswahili. Kwa hivyo kwa njia hiyo unaona jinsi ambavyo alikuwa anakwenda akiwa na lengo fulani. Unapohamisha watu, unapofanya hivi, unapowapatia kazi watu ambao sio eneo hilo kufanya kazi katika hilo eneo fulani, hiyo inajenga umoja zaidi na wote wanatumia lugha ya Kiswahili. Kwa hivyo unaona jinsi ambavyo anatoka kwenye elimu lakini anaingia kwenye matendo yenyewe, ambayo mtu anapata elimu hiyo anarudi kwenye hiyo. Jambo jingine ambalo naweza kuzungumza katika swala la elimu, swala la pili kabla ya mwisho, ni kuanzisha chuo kikuu cha Dar es Salaam. Chuo kikuu kilivyoanza ni kwa kweli ni kauli ya Mwalimu kabisa. Akasema hatuwezi kuwa na uhuru, nchi haiwezi kuwa na uhuru bila angalau chuo kimoja cha elimu. Kwa hiyo ndio maana chuo kikuu cha Dar es Salaam kilianza miezi kadhaa kabla ya uhuru. Kilianza mwezi wa 10 tarehe 25 pale Lumumba, na tukapata uhuru mwezi wa 12. Lakini angalau wakati tunapata uhuru 61 tulikuwa tuna chuo. Kwa hiyo alifanya kila njia kwamba hatuwezi kuwa na uhuru kabla ya chuo, angalau tukipata uhuru tuna chuo ambacho kitaendeleza baadhi ya vitu ambavyo tunavitaka, tunavipigania. Kwa akasimamia hiyo, na alisimamia hivyo kwa sababu aliangalia mazingira yaliyokuwa hapo. Hatuna wasomi, nchi inajengwa na watu ambao wana elimu, wanaendeleza mawazo fulani hivi, lazima tupate chuo. Kuanzisha kwake chuo katika mazingira magumu, yakaanzia katika jengo la tano, hata kabla ya hapa, baadaye wakahamia hapa. Ilikuwa ni maono ya Mwalimu ya mbali sana sana kabisa, na baadaye chuo cha Dar es Salaam kinapata heshima. Jambo jingine kubwa ni elimu ya watu wazima. Mwalimu Nyerere alipigana sana kujenga watu wazima waweze kuelewa kusoma na kuandika. Aliona kwamba Katika shule za msingi vijana wanapata elimu, lakini bibi zetu babu zetu hawajui kusoma na kuandika. Kwa hiyo kunakuwa na ombwe, kunakuwa na ombwe na nafasi tupu, kunakuwa na vacuum, kunakuwa na ombwe kati ya hawa waliosoma na hawa ambao hawajasoma, ambao ni bibi zetu na babu zetu. Lakini kutokujua kusoma na kuandika hakukumaanisha kwamba hawana maarifa. Wana maarifa vichwani mwao, maarifa ya asili, lakini hawajui kusoma na kuandika. Sasa utaunganisha vipi? Kwa hiyo mwalimu akasema hawa wanaotoka shule za msingi na shule za sekondari wanajua kusoma na kuandika, basi wawafundishe hawa bibi na babu wajue kusoma na kuandika. Alafu bibi na babu hawa wawafundishe hawa watoto maarifa asilia ambayo wanayo, maarifa ya madawa, maarifa mbalimbali. Hata kwa mfano huwezi kwenda huko ukajifunza kukama ng'ombe kwa mfano. Hawa wanajua na jinsi wanavyoweza kutikisa kibuyu mpaka kutokeza mafuta. Hawa wazee wanajua. Hawajui kuandika ndio, lakini wanajua. Watafanyaje hawa wazee kurithisha swala hili kwa watoto? Kwa hiyo mwalimu akasema ni lazima tuwe na kisomo cha watu wazima. Kiliitwa majina mbalimbali, kisomo cha ngumbaru na hivi. Lakini swala muhimu ni kwamba angalau Tanzania ilipata tuzo kwa Afrika kwamba ilikuwa ni nchi inayoongoza kwa kuwa na watu wanaojua kusoma na kuandika. Miaka ya 70 mpaka katikati mwa miaka 80 Tanzania ilikuwa inaongoza.
Kwa sasa Profesa Aldin Mutembei ni mkurugenzi Mtanzania katika taasisi ya Confucius ambayo inafundisha lugha na utamaduni wa Kichina. Si hivyo tu, ni mgoda wa kwanza wa kigoda cha maprofesa cha Mwalimu Nyerere katika Chuo Kikuu cha Dar es Salaam cha kukuza Kiswahili. Kwani kigoda ni nini, Profesa?
Kigoda ni kiti cha miguu mitatu, ni kiti cha kitamaduni katika jamii nyingi sana za Kiafrika. Wazee wetu walikalia viti hivi vya miguu mitatu. Hivi viti vya miguu minne kwa kweli vingi ni vya kutoka nje, lakini kwa asili viti vyetu ni vya miguu mitatu, na miguu minne iliyokuwa ya asili pia ni ile miguu minne ambayo mtu akikaa anakaa amelala hivi kama ameegemea. Sasa kigoda kilikaliwa na wazee katika kutoa maamuzi. Wazee awe wa kike au wa kiume, anapokaa pale anatoa maamuzi fulani, anasikiliza hoja, anatoa hoja pia, hoja zake zinaheshimika kwa sababu ya mahali alikokaa na hivi. Na ndio maana hata viongozi wa kitaifa akitaka kupewa heshima fulani, labda heshima ya ufalme au malkia au chief, anakaa kwenye kiti, ndipo anapopewa ile mikoba, ndipo anapewa na kufanyiwa miviga yote. Mtu ambaye anakalia hicho kigoda anaitwa mgoda. Kama ni mwanaume anaitwa mgoda, lakini kama ni mwanamke anaitwa nyangoda. Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kilipoanzisha vigoda au kigoda, kilianzisha ili vifanye kazi ya utafiti. Labda nisemee kigoda changu cha Kiswahili. Andiko lilitoka katika Taasisi ya Taaluma za Kiswahili mwaka 2017, likaenda katika mamlaka za chuo kupendekeza kwamba sasa wakati umefika tuwe na kigoda cha Mwalimu Nyerere.
Sasa katika kumwenzi baba wa taifa katika kukuza lugha ya Kiswahili ndani na nje ya nchi, kigoda kina mchango gani hasa?
Urathi wa Mwalimu Nyerere katika Kiswahili ni kwa jinsi gani tutaendelea kumwenzi Mwalimu Nyerere katika swala la Kiswahili. Kwa hivyo ikaandikwa pendekezo la kuanzisha kigoda mwaka 2017 na chuo baada ya kupitia mchakato wote, vikao vyote vinavyohusika, na hatimaye kikao cha juu kabisa chenye mamlaka kikakubali kwamba sasa ni kweli tufanye utafiti kuhusu Mwalimu Nyerere. Na kigoda kinafanya kazi gani? Kwanza, kitu cha kwanza ni utafiti. Utafiti katika nyanja zenye kuingiliana, nyanja mbalimbali, ili kuendeleza pia taaluma ya Kiswahili. Kwa hivyo ni jukumu letu sisi kufanya utafiti unaohusiana na Kiswahili kama ambavyo Mwalimu Nyerere angelipenda au katika kumwenzi Mwalimu Nyerere. Tunahusiana vipi? Kwa mfano, tuna Kiswahili na akiolojia. Tuangalie swala la Kiswahili na historia, jinsi ambavyo Kiswahili kimeanzia mahali fulani kinakwenda sehemu fulani. Kiswahili na Waswahili wenyewe. Kwa hiyo tunaangalia pia mambo ya anthropolojia na ethnografia. Unaona? Tuna Kiswahili na maarifa yote unaweza kusema.
Ni kwa jinsi gani Waswahili walikuwa wanatunza maarifa yao sehemu fulani. Kwa hiyo unaweza yakawa ni maarifa katika sayansi asilia, na ukaangalia kabisa watu walivyokuwa wanafanya na wanaandika kwamba hiki kimekuwa hivi na hivi na hivi na hivi. Kiswahili na lugha za kigeni, kwa mfano Kiswahili na Kiarabu, ni kwa jinsi gani Waarabu waliandika mambo kadhaa kuhusu swala la Kiswahili katika hati za Kiarabu. Kiswahili na Kiajemi, Kiswahili na kadhalika. Kwa hivyo kazi kubwa hapo ni kufanya utafiti na kuleta maarifa mapya kwamba haya ndio mambo yanayohusiana na Kiswahili leo. Ukiachilia mbali na mambo ya lugha yenyewe na fasihi, lakini hata Kiswahili kinavyohusiana na labda tiba za asili. Waswahili walifanyaje hata kutunza mmomonyoko wa ardhi kwa mfano, kutunza mazingira, walifanyaje kusema wakati huu mvua zimekatika, kwa hiyo tunatakiwa kulima mazao ya aina fulani. Wakati huu kuna mvua nyingi, kwa hiyo tunatakiwa kulima aina fulani. Wakati huu tumepata nafaka, tumevuna, tufanyeje kutunza hivyo? Na wanatunza. Kwa au maarifa ya aina hiyo yana uhusiano gani na lugha ya Kiswahili? Lakini jambo la pili ambalo tunatakiwa kufanya ni kuendeleza taaluma ya Kiswahili kwa ujumla. Utaendelezaje? Kwa mfano kuunga mkono wale ambao au kutafuta fedha za kusomesha watu katika umahiri, yani masters, au uzamivu, yani PhD, ili kuendeleza katika mikondo hiyo ya Kiswahili. Tunatakiwa pia chini ya Kigoda kuwa na semina mbalimbali, kuwa na warsha mbalimbali, kuwa na mikutano, kuwa na makongamano, ili kuonesha jinsi ambavyo Kiswahili kinavyoendelea. Na hatutakiwi kufanya hapa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam peke yake, hapana. Tunatakiwa kutoka nje ya eneo hili, katika mikoa, katika kanda, hata nje ya nchi. Wakati fulani tulipoanza tu tulikwenda Uganda. Tukafanya mkutano mkubwa wa mwanzoni, mkutano wa mwanzo kabisa ukafanyika Uganda kule Ndejje. Mwaka huu mwezi wa 7 Kigoda kilianzisha mkutano, kilishirikiana na Chuo Kikuu cha Ghana na Chuo Kikuu cha Moi kuwa na mkutano Ghana wa Kiswahili. Kwa nini Ghana? Kwa sababu Ghana ndio nchi ya kwanza Afrika kufundisha lugha ya Kiswahili katika ngazi ya vyuo vikuu. Hata sio Tanzania, ilikuwa ni Chuo Kikuu cha Ghana. Kilianza Kiswahili mwaka wa 64. Wakati sisi ndio tunajenga jenga hapa, na Kiswahili kwetu kikaanza kufundishwa kama somo mwaka wa 67 kuingia 68. Lakini wao walianza mwaka 64. Na baadaye tulipokuwa na chuo kikuu kimejitawala chenyewe, anakuwa chuo kikuu kamili mwaka 70, ndipo hata idara ya Kiswahili ikaanza hapo kwetu.
Ikiwa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kilianzishwa na Mwalimu kuhamasisha elimu ya juu nchini, Mwalimu alikuja na mawazo yaliyoishi hadi hii leo. Profesa anaeleza si kila chuo kina mkururo wa mawazo kama ilivyo chuoni hapo. Akiwa kama mdau wa lugha ya Kiswahili, anashauri kuwepo kwa mikururo ya lugha hiyo, kwani muda ni sasa kuliinua tena taifa kupitia lugha hiyo.
Sio kila chuo kina mkururo wa aina hiyo, lakini Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kiliinuka na kuendelea mpaka kikawa na mkururo wa mawazo wa Dar es Salaam. Kwa hiyo unapozungumza duniani ukasema huyu ana mkururo wa mawazo ya Dar es Salaam, unajulikana. Kwa hiyo kuna wakati Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kilikuwa kina siasa ya Umarx, kieneza sayansi ya Marx. Tunapozungumza juu ya shule kuu ya Dar es Salaam, mkururo wa Dar es Salaam uliokuwepo miaka ya 70 ulikuwa ni mkururo kupitia historia, ulikuwa ni Umarx. Sasa hivi kwa kweli mkururo ungekuwa wa Dar es Salaam mpya ungekuwa ni lugha ya Kiswahili. Ni mawazo mapya katika lugha ya Kiswahili, ni nguvu mpya katika lugha ya Kiswahili, ni mkazo mpya katika lugha ya Kiswahili. Serikali inafanya nini kuhusu lugha ya Kiswahili ndani na nje ya Tanzania? Waswahili wenyewe wanafanyaje? Changamoto ni nini? Kwa mawazo haya ya Kiswahili sasa yangekifanya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kionekane tena katika dunia kwamba hili ni jambo letu.
Tugusie hapo katika uhamasishaji na ukuzaji wa lugha ya Kiswahili. Mgoda huyu anaelezea jinsi wao kama wadau wanavyokitetea Kiswahili kuwa lugha ya Afrika. Anasema Maamuzi ya Mwalimu kupinga ukabila hayakunyong'onyesha au kupoteza lugha za kikabila. Badala yake kumechangia kukikuza Kiswahili.
Tunapokwenda huko kwingine nje ya Tanzania kwamba tungelipenda Kiswahili kizijenge lugha nyingine, kiziache ziendelee kuwapo, lakini tuwe na lugha moja. Kwa nini? Kwa sababu tungelipenda kwa mfano lugha ya Chichewa au Chinyanja au Kiluba au hivi iendelee kuwa na maneno katika Kiswahili kuliko kusema tunawaletea lugha ya Kiswahili, acheni lugha zenu. Na Mwalimu hakufanya hivyo hapa Tanzania. Kwa hivyo mbali na kuangalia mambo ya siasa ya ujamaa na hivyo, lakini lugha ya Kiswahili imejenga umoja ndani ya Tanzania. Sasa katika ujengo huo umoja, wengine wanaangalia kama kwamba imeua lugha nyingine za makabila. Mimi naangalia tofauti kidogo, kwa sababu lugha ya Kiswahili inajengwa pia, mizizi yake iko ndani ya makabila, iko ndani ya lugha za makabila. Tunapata maneno, tunapata msamiati, tunapata elimu mbalimbali kutoka katika lugha za makabila, kama ambavyo Kiswahili kinajengwa kutoka katika lahaja mbalimbali za Kiswahili. Unaona? Kule Zanzibar kuna lahaja ya Kitumbatu, kuna lahaja ya Kipemba, kuna lahaja ya Kimakunduchi, kuna lahaja ya Kiunguja. Unaona? Hizo ndio zimefanywa utafiti na kuandikiwa kamusi. Sasa maana yake nini? Maana yake ni kwamba kuna maneno ya Kimakunduchi ambayo yameingia katika Kiswahili. Kuna maneno ya Kiunguja, kuna maneno ya Kipemba, kuna maneno ya Kitumbatu yameingia kwenye Kiswahili. Tunajua kwamba Kiswahili sanifu kimejengwa kutoka lahaja moja ya Kiunguja. Lakini mbali na hiyo lahaja ya Kiunguja peke yake, kuna kule kutanuka kwake kumeingiza maneno mengi katika lugha mbalimbali. Ni lugha hizo hizo hata za Kibantu ambazo zimeingiza maneno katika Kiswahili. Na maneno mengine ambayo Mwalimu mwenyewe alichangia kung'atuka. Neno ng'atuka halikuwa hapo kabla, lakini neno la Kizanaki imeingia na neno la Kibantu. Kwa hivyo nataka kusema ni kwamba lugha za makabila zinasaidia mpaka leo kukijenga Kiswahili. Kama ambavyo huko tunakoelekea lugha za nchi nyingine ambazo ni za Kibantu ambazo sio za Kibantu zitasaidia kukijenga Kiswahili kuwa lugha ya Afrika. Kama ambavyo lugha za makabila hapa na lahaja zimekijenga Kiswahili kuwa lugha ya Tanzania.
Allah, kumbe. Basi ni nini kifanyike kuzitunza lugha mama tulizonazo ili nazo zisipotee, ili ziimarishe zaidi Kiswahili?
Mfumo wa elimu haukuruhusu lugha hizi ziendelee kuwapo katika elimu, kwa sababu zilikuwepo zamani. Darasa la kwanza, la pili, nadhani mpaka la tatu ilikuwa inafundishwa kwa lugha za makabila ya eneo fulani. Kama watu wanafundisha Mwanza, basi Kisukuma kiwa kinatumika. Kama ni Tabora, Kinyamwezi. Kama ni Dodoma, Kigogo. Kama ni Singida utakuta kuna Kinyaturu na Kinyiramba na kadhalika. Na kwa hiyo kwa kusitisha hivyo, nadhani hapo palitokea tatizo. Kwa hiyo wale wanaozaliwa hawajui hizo lugha. Yaani tukiacha huko, watu wanafanya nini leo wazazi kuwasaidia watoto wao? Kwa sio swala la wakati ule mwalimu, hapana. Hata leo mzazi mwenyewe angeweza kumfundisha mtoto wake lugha mama. Kwa kawaida mwezi wa pili tarehe 21 ni siku ya lugha mama duniani. Wazazi, baba na mama, wanafanya nini kuwasaidia watoto wao kujua lugha za wazazi wao? Kwa hivyo si swala la mwalimu, swala la Kiswahili, lakini swala la sasa hivi sisi wazazi tunafanya nini kuwezesha watoto wetu, wajukuu wetu kujifunza au kwenda kujifunza lugha mama ambazo tusingelipenda zife, kwa sababu zikifa ni kama umeua mizizi na rutuba ya mti huu wa Kiswahili.
Hayati Julius Kambarage Nyerere aliitwa kwa majina mengi. Profesa Aldin anahitimisha kwa kusema,
Julius Kambarage Nyerere yeye mwenyewe kwanza alikuwa ni mwalimu. Unajua watu wanamuita mwalimu wakidhani labda ni cheo tu au heshima tu, lakini kwa hakika yeye alikuwa ni mwalimu, na katika masomo aliyofundisha ni pamoja na lugha ya Kiswahili. Sio tu kwamba alifundisha lugha ya Kiswahili, lakini pia alishiriki katika kutunga mtaala wa ufundishaji wa lugha ya Kiswahili pamoja na fasihi ya Kiswahili. Jambo hili alizungumzwi sana kwa sababu mbalimbali. Watu wasingependa sana mtu maarufu, mtu mkubwa, mtu ambaye ana hadhi ya kidunia kama Mwalimu Nyerere ahusishwe na lugha ya Kiswahili au mambo ya Kiswahili. Na taeleza yeye mwenyewe aliibeba kutoka kuwa lugha ya wanyonge mpaka kuwa lugha ya kimataifa. Kwa hivyo wengi ambao wana mkondo wa magharibi wasingependa kumhusisha Mwalimu na swala hilo, ndio maana hawazungumzi sana hilo. Wanamzungumzia Mwalimu Nyerere kama mwalimu wa Kiingereza, kama mwalimu wa masomo ya historia na kadhalika. Lakini kwa hakika hii sio kumtendea haki mwalimu mwenyewe. Yeye mwenyewe alikuwa ni mwalimu wa lugha ya Kiswahili na alipenda Kiswahili, alijifunza Kiswahili, alipenda Kiswahili na aliendeleza Kiswahili.
Hakika Mwalimu aliliacha taifa katika mikono ya Watanzania likiwa salama. Hatuko naye kimwili, lakini tu pamoja naye kiroho nafsini mwetu. Tuyatumie mawazo yake kwa kuziishi falsafa zake na kurithisha vizazi hadi vizazi kwa matokeo chanya. Tuzidi kumwombea apumzike kwa amani. Mimi ni Maureen Minanago, amani iwe nawe.
Julius Kambarage